Will neglect us.
Sasa ukija hapa ukakata kiuno,
The way you're winding your waist, you're winding your waist.
Kiuno kinazunguka kama pia.
Your way.
Mimi nilikaa kule, nitaangalia kiuno kuliko unavyozungumza.
I was seated there. I will just look at the waist instead of looking at what you're singing.
Kwa hiyo utanikosesha.
So you will make me sin.
Sasa ukizingatia na ulivyovaa sasa,
So if you're focused on the way you're dressed, your short dresses, it's ripped with slits, and then you want to go down, you want to go down.
nguo fupi imechanika huko, alafu unakatika unarudi chini, Unakosesha kanisa.
Amen.
Niseme nisiseme?
Should I speak?
Niseme nisiseme?
Should I speak or not?
Amina.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel, wakamwimbia Mungu katika uzuri wa utakatifu.
The Bible says in the book of Ezekiel, they sang to the Lord with holiness and godliness.
Amina.
Amen.
Sisi ni kioo.
We are spiritual.
Tukiwa hapa inabidi tuwapeleke watu mbinguni.
When we are here to lead people to heaven, in the way that we sing, the way we are dressed, people need to go spiritual.
The way tunavyoimba, kwa the way ambavyo tumevaa, watu waingie rohoni. Lakini ukicheza kama Koffi Olomide, mguu
But if you are dancing like Koffi,
like this, hivi, alafu una wote mkifanya hizi ni rehearsal, rehearsal ni Amina.
and these are rehearsals. Amen.
Mungu anataka, yani tungejua Mungu anataka utakatifu.
God wants holiness.
Kuna watu wanasema Daudi alicheza akakaa uchi, lakini Daudi atatuhukumu siku ya mwisho.
He said David danced, but David will not blame, I will judge us.
Daudi alisema msikilizeni Yesu.
David said, listen to Jesus.
Ninaweza mimi nikawa nimekosea.
I may have wronged.
Yesu alipokuja ambaye ni sample,
When Jesus came, we don't see any place where he danced.
hatuoni mahali popote alikata viuno. Yesu akukata viuno, anafunza kukata viuno.
Jesus did not wind his waist or dance anyhow.
Unajua dhambi inaanza kidogo.
You know, sin starts small.
Unaanza na pisi ya sigara,
You start with a cigarette, and then tomorrow you become addicted.
mwisho unakuwa addicted. Ni kweli?
Is that true?
Unaanza na pombe
You start with just a sip, just a bottle of alcohol, and then tomorrow you're addicted.
chupa moja, eventually unakuwa addicted. Na kucheza unaanza kidogo,
And to dance, you just start slowly.
baada ya muda kiu.
Amen.
Kwa hiyo njia ya pili,
There's the second way.
unatakiwa ukae kama Mungu alivyokuumba.
You need to remain the way God created you.
Mungu hakukutoboa masikio.
God did not pierce your ears.
Aliyekutoboa masikio ni nani?
The one who pierced your ears, who is it?
Bila shaka unamjua.
Without worry, I'm sure you know them.
Anaambia Herodia. Kumbuka kila ulichotakiwa kupewa Mungu ametupa.
Remember, everything that we have that God has given you, you have piercings everywhere.
Tumetobolewa kila mahali, sehemu muhimu. Sasa wewe aliyetoboa masikio na pua ni nani?
So who pierced your ears and your nose?
Bila shaka unamjua.
I know with no doubt you know who they are.
Mungu hataki hivyo vitu kabisa.
God doesn't want those things. The way He created you, remain the same.
Alivyokuumba ukae kama ulivyo. Uwe natural.
Be natural.
Amina.
Amen.
Usiweke nywele bandia, usiweke heleni, usiweke jewelry yoyote.
Don't put extensions. Don't put earrings. Don't put any jewelry.
Hiyo sio watu wa Mungu wa Israeli halisi.
That is not godly.
Mungu anataka ukae vile vile
God wants you to remain the same.
kama mwanaume anavyokaa.
Like a man remains.
Sikiliza kidogo.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Leo wako wanaume wachache
Today there's only a few men
waliotoboa masikio,
who have their ears pierced.
wanaovaa kama wanawake.
Those who dress like women.
Wapo, hatukatai, lakini they are very few.
They are here. Yes, they exist. But there's only a few of them.
Lakini tatizo kubwa, wote wale kundi hilo, haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume, ukitoboa sikio, ukiweka makorokoro, Mungu apende.
But the problem is, all of those, it doesn't matter whether they are men or women, if you have a piercing or you put earrings, God does not want that.
Amina.
Amen.
Mungu angekupenda sana ukakaa kama ulivyo.
God would have loved us so much if you remained the way that you were.
Hata sasa ametuvumilia.
Even now, he's just patient with you.
Anasema mwanangu huenda akabadilika.
He said, maybe my child will change.
Huenda mwanangu akabadilika.
Maybe they will change.
Huenda mwanangu akabadilika.
Maybe they will change.
Ngoja nipeleke wahubiri, ngoja nipeleke wahubiri, nipeleke wahubiri, labda atabadilika.
Let me take the preachers, the preachers. Maybe they will change.
Lakini ikishindikana,
But if it's hard, God is not insisting that you do it.
Mungu hakulazimishi. Lakini utaenda motoni.
But no, you will go to hell.
If you miss heaven, you will never miss hell.
Kama umekosa mbingu, hauwezi kukosa jehanamu.
Kuna sehemu mbili tu, ama mbinguni ama motoni.
There are only two places, whether in heaven or in hell.
Mshike jirani yako muulize,
Hold your neighbor and ask them,
where you will spend your eternity?
wewe utaishi milele wapi?
Wapi?
Where?
Badilika sasa.
Change today.
Sikiliza.
Listen.
Mungu anazuia
God prevents
tusiweke vitu hivyo.
For he does not want us to add those things.
Hebu angalia, kuna watu wanafundisha, oh, mwanamke ni maua, anatakiwa ajipambe.
There are people who preach a woman is a flower. She needs to ordain herself.
Hapana.
No.
Aweke, umejikoroga, umekuwa mweupe.
She puts powder and she becomes white and pale.
Unamkosoa Mungu.
And you're offending God. Or you are correcting God.
Unahangaika na weupe, unachukua, unachukua, unaweka makalori yale.
You are adding colors.
Ni calories, eh?
Yeah.
Unaweka calories, unachukua, unachukua,
You add, you add.
unaweka mapoda, unaweka makorokoro.
You add powder, you add all these things.
Sikiliza.
Listen.
Unatafuta nini?
What are you looking for?
Na wewe si unasema umeokoka?
But do you say you are saved?
Waliookoka hawavai hivyo.
Those who were saved that do not dress in that way.
Ndio. Injili ilipoingia duniani, mitume
When the gospel reached the world, the disciples, they did not do that.
hawakufanya hivi kabisa. Hizi ni dalili kwamba kanisa limekengeuka.
These are the signs that the church is in trouble.
Amina.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Mungu anataka ukae kama alivyokuumba.
God wants you to remain the way he created you.
Ameumba mtu mweupe na mtu mweusi.
He created a white person white and a black one black.
Bas.
And that's all.
Usiwe wa blue.
Don't be blue.
Amina.
Amen.
Usiwe wa njano.
Don't be red.
Usiwe pinki.
Don't be pink.
Kama ni mweupe, kaa hivyo.
If it's white, remain that way.
Kama ni mweusi, kaa hivyo.
If you're black, be that way.
Ndio kanisa lilivyokuwa.
And that's how the church is.
Ndivyo Sara alivyokuwa.
And that's how Sarah was.
Angalia kitabu cha Timotheo.
Look in the book of Timothy.
Timotheo wa kwanza 2.
First book of Timothy chapter 2.
1, 2. Timotheo wa kwanza.
Anasema mstari wa 9
Verse 9, chapter 2, verse 9.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10 inasema 11.
mpaka wa 10 na moja, wa 11.
Vivyo hivyo wanawake,
Mpaka wa 10 tusome.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Sikiliza maneno hayo, kama wanavyostahili wanawake. Tafuteni walimu wanaoweza kukuombea kwa jina la Yesu bila kuchaji pesa. Yoyote anayeanza na pesa mkimbie. Mambo ya kunoa mafuta na maji, Mungu hakuagiza vitu hivi. Amina. Hakuagiza takataka hizi. Leo zimeletwa kwa sababu watu ni wajinga, na wajinga ndio wali wao. Tunajitahidi kuwaelimisha, lakini mjinga hata ukimtwanga kwenye kinu, ujinga humtoki. Lakini tunajitahidi kuwaelimisha, msiende huko mtaliwa, lakini ndio wanaenda. Sasa angalia, amechukua hela, ameondoka. Wewe umebaki na nini? Kizazi hiki ukifundisha kweli hawataki. Wanajitafutia wachungaji wanaowafariji tu, wanaowaambia hakuna shida.
Wanaotafuta sadaka tu. Kuna wachungaji leo wameanzisha taasisi za dini hizi, ndugu zangu, hawatafuti kupeleka watu mbinguni. Wanachotafuta huko Amerika, mimi nimeenda, watu wafundishi kweli kabisa. Mchungaji mlevi, lakini ndio ana makanisa. Mchungaji ana mke wa pili, ndio ana kanisa. Mama mchungaji ndio ana mawigi na malipstick, amekaa mbele, amevaa nguo fupi, ana paja linalingana na spika hii, ndio amekaa hapo mbele. Alafu hawa wafundishi habari ya kwenda mbinguni kabisa, ni kucheza tu. Muda mrefu anamalizia kwenye kucheza, wanainama, wanainuka kama wanamuziki tu wanavyocheza hivi, akina Diamond hivi, duku hivi, ndio wanacheza wabembe, wafurero, basi wanatikisa mabega hivyo, mabega hivyo, ndio maisha. Muda mrefu mhubiri ukienda kuhubiri dakika 5 wamesinzia, lakini ukisema ngoma zile, wanachemka. Leo Wakristo wa leo hawataki kweli, wanatafuta wachungaji ambao watawafariji. Kwa hiyo wachungaji wa leo wanaotumwa duniani wengi wanaosema tumetumwa na Mungu, hawakutumwa na Mungu aliye hai, wako kutafuta pesa. Kwa hiyo hawatashughulika habari ya roho yako, hawatakufundisha kweli. Wao wataleta miziki kanisani mizito.